Kufanya madili kwenye hela ya Rais Samia mimi wanaita ni ushamba. Na ni ushamba wa kitoto ambao dawa yake mimi nikikubaini sita sita kukuchukulia hatua za haraka sana. Unajua mimi kama kiongozi, kama mkuu wa mkoa, mimi issue yangu sio kwenda kuiba hela. Mimi issue yangu, network yangu mimi ambayo Mheshimiwa Rais amenipa, nyenzo ya kiuchumi aliyonipa ni kujinetwork, ni networking. Ameniweka mahali ambapo naweza nikakaa na Mzee Bakhresa, nikamwambia Mzee Bakhresa shikamoo. Mzee Bakhresa hivi ulifanyaje fanyaje kufikia kwenye biashara zako? Mzee Bakhresa, mimi kama kijana wako ni nini naweza kukifanya kikawa kina faida huko kwako na wewe? Sasa Mzee Bakhresa akinipa tenda mimi kama mkuu wa mkoa, unahitaji ukaibe hela ya nini? Shida kubwa viongozi wengi sisi ambao hatuna fikra nzuri, tunawaza kujiendeleza kwa kutumia fedha ya serikali badala ya kujiendeleza kwa ubunifu wa network ambao umepewa. Na ndio maana viongozi wengi hata wakistaafu ambao waliwahi kuwa wezi lakini hawadumu kwenye maisha yao. Baada ya miaka michache unakuta wamekufa, wanakaa wanaongea peke yao barabarani. Na ukimtengua hapa ndani ya masaa mawili unaona hivi ni yeye kweli yule? Kwa nini? Kwa sababu fikra zake zilikuwa kwenye posho, fikra zake zilikuwa kutapeli hela anayopaswa pewe PS. Unajua kuna watu wa ajabu sana serikalini, Mheshimiwa DC. Wanaweza kumkuta mwenye wa nani hapa, mtu wa idara hapa anatapeli hela ya dereva. Ambaye inabidi apewe dereva, anatapeli yeye. Sasa ndugu zangu watumishi, tuhame huko. Unajua nataka nikwambie falsafa hizi za maisha. Watu wanasema mshahara si wa dhambi, si ni mbinguni. Si kweli. Mimi ni mchungaji, nimekuwa mchungaji kwa muda mrefu sasa. Mshahara wa hayo mambo hayo uko hapa hapa. Uko wapi jamani? Uko hapa hapa. Hivi wewe jiulize Mheshimiwa Diwani, mimi huyu Bwana Chalamila mara ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, muda mfupi sio mkuu wa mkoa, si ndio? Adui hapo niambie sana furahi, si ndio? Muda mfupi tena mkuu wa mkoa wa Kagera, adui anaanza kutanabai pale. Muda mfupi njoo Dar es Salaam. Hivi hujifunzi tu? Hamna somo nyewe mnalipata hapo? Hamna somo kweli? Sasa kama kuna somo mnalipata, basi ingia chumbani kwako, fikiria mara tatu. Maanake inawezekana vitu vingine hata mimi ningebaki kimya, lakini Mheshimiwa Rais anasema lazima niutangazie umma kwamba tunahitaji watu wafanye kazi nzuri kwenye maeneo yao. Sasa ndio wahenga wanasema mshahara wa ubaya ni umumu wapi? Duniani. Ndio maana nakwambieni mimi nimekuwa mchungaji. Watu wanadhani labda kwa uchungaji lazima usomee. Hapana, hata kumjua Mungu ni uchungaji. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo la muhimu sana ndugu zangu, usimamizi wa miradi. Naomba sana watu wa procurement kule nilikotoka nilikuwa nawaambia si kila kitu, si kila hela inaliwa. Si mnanielewa mpaka hapo? Kuna hela zingine ni za mitego tu. Kuna zingine zimeungana na roho. Yaani ili uile hiyo hela chagua, ama ufe uipate ama uwe hai uiache. Kuna hela zingine zimeungana na roho. Na ubovu wa hayo manuva manuva na ubovu wa wizi wizi huu. Wizi utakusaidia unajenga nyumba ya kwanza. Wizi unakusaidia unajenga nyumba ya pili. Kwa hiyo unanogewa, wala ina shida, unanogewa. Unaweza ukaja ukaaibishwa kwa kitu kadogo sana ambako wazee wa TAKUKURU na vyombo vingine vikianza kukufuatilia kwenye hako kadogo, unakuja unanyang'anywa mpaka vile vikubwa ulivyokuwa navyo kwa sababu ya laana. Sasa tufike wakati tupende kuwa na independent minds. Kwanza ni aibu fedha anayoleta Mheshimiwa Rais. Sisi ile fedha ambayo inabidi iende katatue matatizo ya watu wa chini, sisi tunapanga namna gani tu ile ile pesa. Sasa kwenye Kiswahili cha haraka, mimi kwa haraka haraka nakaa nasema hawa jamaa walivyokuwa wanakaa namna kuila hela, Kwanza walisema pumbavu rais. Yaani kwanza walianza kwa kumtukana rais kwamba huyu rais hawezi kutuona sisi, huyu rais hana maana, huyu rais. Kwa mimi nakwenda kwenye presupposition, ningeweza kusema nakwenda kwenye matokeo ya kwanza, afu baadaye nakuja kufanya anticipation of the repertoire baada ya hapo, kwamba hiki kitu ni kitu gani. Wewe umechaguliwa, umeandikiwa barua tap, ndugu yetu fulani, nenda kawe mkuu wa idara. Barua tu ile ni privilege. Umetoka kwenye mshahara wa shilingi milioni 1 au 900,000, unaambiwa nenda kawe mkuu wa nani? Wa idara. Unakwenda kwenye almost milioni kadhaa. Ulikuwa unakopeshwa mkopo wa shilingi milioni 15, sasa unaingia kwenye privilege ya kukopeshwa milioni 100. Lakini bado unamuona katibu mkuu aliandika ile barua mjinga tu. Unatoka ulikotoka sasa hivi mnaona watu wanalalamika, wanasema ajira hamna, ajira hamna. Sasa hivi mtu ukimpa ajira hapa anapiga magoti, anakwenda kanisani mara tatu, anatamani ale sakramenti mara nne kwamba ndio apate baraka. Baada ya miaka 2 tu au mmoja kutimia, sio yule tena aliyekuwa anapiga magoti. Kachenji kabisa. Walimwengu wamembatili kabisa. Kwa hiyo unasahau kabisa huko ulikotoka, unakwenda kufanya vitu vingine ambavyo havihusiki. Kwa mimi katika kujitambulisha kwangu naomba pia mnielewe kwamba siku zote napenda smartness. Na kupitia smartness, that's why niko huru kuzungumza chochote. Jamani, naomba mnielewe vizuri, kuzungumza chochote kunatokana na mimi kuwa smart. Na shida watu wanashinda kuelewa, usmati sio umasikini, maana yake sio kuwa masikini. Si kama mnanielewa eh? Unajua uongozi wa miaka ya 60 wakati each and everything was almost vested kwenye government. Kipindi ambacho nyumba unaikuta unaweza ukapewa posho ukafanya hivi. Wakati wa paradigm hii nyingine ya ubeberu, huu ni nyakati ambazo zina demand mtu kuwa na fedha. Each and everything ni hela. Sasa lazima uwe makini kujua unatafutaje hiyo hela. Na ndio maana jamani, si kuna watu wanakwenda kwa waganga anamwambia nenda kamuue binti yako utapata pesa. Si kuna watu wanaambiwa hivyo? Na kuna watu wengine humu Mkinondoni anaambiwa ili upate pesa nyingi nenda kajiuze. Tunapata mabinti ambao wako pale wanajiuza. Hiyo ni thinking nayo, ambayo nimeona pia mkuu wa wilaya unapigana nayo hiyo. Na kuna wakati mkuu wa wilaya unaweza usifanikiwe kienyeji. Anaweza usifanikiwe sana kwa sababu gani? Wakati fulani inawezekana hata sisi wenyewe wapiga debe kwamba watu waondoke, na sisi huwa tunajisevia watu hao. Yaani policy makers sisi. Na sisi huwa tunarudi kinyume nyume, tukienda kule tunamwambia yule binti, achana na DC bwana. DC wananituma mimi ndio nakuja hapa. Lakini kwa nini anafikia hatua ya kuthinki kwamba akiwa anajiuza ndio falsafa ya kusolve matatizo yake? Kwa watu wa maendeleo ya jamii, watu wa ustawi wa jamii, watu washauri, wale wa counsel, wanao counsel, mnapaswa kuchukua jukumu la angalau kukaa na hao watu na kuanza kufanya interrogation kidogo ya mazungumzo ili kuweza pengine kujua what is the problem. Si kama mnaelewa ndugu zangu? Ni kweli leo mnachukua hizo initiatives, lakini fanyeni hizo kazi. Na jambo jingine, Mheshimiwa DC, kwenye yale maeneo yote ambayo wale watu wanakaa, wala wewe usiende sana kule. Wewe kafunge taa zile za sola kwenye yale maeneo. Nyie mkafunge taa tu, mnunue taa, mkafunge taa. Kwenye lile eneo watahama tena. Maana yake nini? Mwanafalsafa mmoja anasema mwanadamu umepewa intellect, umepewa utashi. Na anasema wapo wanadamu ambao wanaamua kuwa nguruwe aliyejitosheleza na kukataa wanadamu wenye reasoning. Anasema you opt to be satisfied pig rather than being a human person with intellect. Tu kwa sababu satisfied pig ni nguruwe kuliko tosheleza, hakudaiwi chakula, hakudaiwi nini. Kwa sababu kitendo cha wewe kwenda kufanya mapenzi na mama yako na mtoto wako tu kwa sababu ya hela, au rais amekuteua unafichama chumbani kumsaliti tu kwa sababu ya hela, Au mkuu wa wilaya yuko ofisini kule unafanya shughuli zako huku za kumsaliti mkuu wa wilaya, umetumwa nenda kusanya kodi, unakwenda pale unasema hii service levy milioni 600 hii wala usitoe, sisi tupe milioni 100 kule tumbukiza milioni 50, sisi tutajua namna kufuta deni. Ni ushamba bado, wala sio ujanja, kwa sababu ile ni hela ya umma tu, ile ni hela ya umma tu, na ninakwambia utapata matatizo tu, wala utajiona kama una hela hela, utapata shida tu. Kuna mahala siku moja jamaa moja alipata itilafu ofisini, akadondoka kwenda pale ofisini pale kupekua pekua, yani namna ya kumchukua na nini, tukakuta kuna dola kama milioni 600 hivi kwenye kidro fulani. Sasa kila mmoja akawa na sita, hizi ni za ofisi au ni za nani? Kwa katika kuelezana kuelezana, baadaye akafika tena mpaka mahali pengine pa uchunguzi, ikaonekana zilinyang'anywa kwa watu watatu. Basi kabidi zirudi. Baadaye akafanyiwa sijui maoperation gani yule jamaa, sijui kama yuko hai, lakini nafikiri na ni mambo mengineyo. Sasa baadaye unaanza kusema nimerogwa, kumbe ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Tukafanye kazi zetu vizuri, kwa sababu humu duniani humu tufanye kazi hizi ambazo ni nzuri sana.